Kwa mujibu tunavyoambiwa katika vitabu vya historia, hakukuwepo ulimwengu mzima na wengine yoyote, kwa sababu ilivyokuja ile tufani ilimaliza ulimwengu wote, na kama unavyojua kipindi kile bado watu hawajakuwa wengi, ile wanaita ile population haijakuwa kama hivi sasa. Ndio kipindi kile kile cha Adamu alayhi salam, baada ya muda mfupi Nuhu alayhi salam. Kwa hiyo watu wako hao hao. Nadhani hata huku Kisiju, Dar es Salaam ilikuwa wakati huo bado, kwa sababu ma kunna muadhibina, isingefaa huku waadhibiwe wakati hajaja mtume watu. Kwa hiyo kulikuwa hakuna watu bado, ilikuwa mapori na viwanja bwelele. Naam. Swali la tatu, Hamisi,
Swali langu ni kwamba Nabii Nuhu alimkataa mwanaye,
Alimkataa
unasema kwamba alimkataa mwanaye,
Nuhu? Hakumkataa mwanawe, alimtaka mwanawe, ila mwanawe ndo alimkataa babake.
alimtaka. Sasa vipi mzazi naye akiwa muovu, mtoto akiwa mwema?
Vipi?
Mzazi kama akiwa muovu, mtoto akiwa mwema, na mtoto nataka kujua kwamba mtoto naye vipi kwa mzazi wake.
Unauliza nini sasa hapo?
Ila mtoto anaweza kumkataa babake akiwa mwovu.
Aha, swali ni hilo, sio? Darasa amekusaidia kwamba Nuhu alayhi salam alimtaka mtoto wake. Sharti kwanza ujue hivyo, Nuhu hakumkataa mtoto wake. Nuhu alimtaka na akamwambia Mungu, ya Rabbi, mtoto wangu huyu ni katika mimi. Mungu ndo akamwambia huyu sio katika wewe. Sasa unauliza, je, itakapokuwa mtoto ni mwema, baba naye vile vile sio wake? Kwa hiyo jitahidi umwambie baba ili tuwe kitu kimoja. Swali babangu, kuwa mwema. Kuna watu wanaogopa kuwalingania wazee wao. Kuna watu wanaogopa. Naam. Kuna mtu ana swali alinasomeka,
Anauliza akiota yuko na mtume afanye nini?
eh?
Akiota yuko na mtume anatakiwa
Ndio hilo swali lenyewe kwamba mtu kaota akiwa na mtume afanye nini? Uko kwenye ndoto au akiamka asubuhi? Aha. Unajua maswali mimi nataka nijibu kinachoulizwa, ndio maana msione nachekesha chekesha. Nimeota niko na mtume, nifanyeje? Endelea kumswalia mtume na kumtii na kumfuata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini ujue kwamba huyo uliomuota ni mtume kweli, kwa sababu mtume anasema siku zote anayeniona mimi usingizini ajue kaniona kweli. Shetani hana uwezo wa kujifananisha na mimi. Marraani fil manami faqad raani haqqan, atakayeniona usingizini basi ajue kaniona kweli. Fa inna shaitana la yatamathalu bi, kwa sababu shetani hana uwezo wa kujifananisha na mimi. Mtume hana, yani shetani hana uwezo wa kujifananisha na zile ndoto wa mtu kaota huyo ndo mtume, ujue ndo mtume kweli.
Mtume
Sawa sawa. Kwa hiyo tufanyeje baada ya kumuota mtume? Furahi, umemuota mtume, umemuona mtume. Sasa jitahidi hicho ulichokuwa unakifanya mpaka ukamuota mtume, kiongeze, usikiache. Sawa sawa. Hakuna kwamba baada nimemuota nifanyeje? Endelea kuswali, endelea kufunga, endelea kutoa sadaka, endelea kuacha maasi. Isiwe tena ndio umemuota mtume, mimi mtu wa peponi bwana, nimemuona mtume. Swali la mwisho kabisa. Shuhada ni watu wema, wale mashahidi wa vitani, mashahidi waliokufa vitani, lakini pia hata na mashahidi walioshuhudia matukio.
Vitani.
Sawa sawa, kama alivyosema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin waji'na bika ala haula'i shahida.
Shahida.
Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa itakuwaje siku hiyo katika kila umma tutakapokuleta umma pamoja na shahidi wao, na wewe tukakufanya nani shahidi wa umma huu wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo pia mashahidi wale walioshuhudia wataitwa. Sasa jitahidi unashuhudia nini? Kuna mashahidi wananunuliwa sasa, waenda mahakamani kwa kupewa hela tu akaseme uongo, mbaya sana, pia ataitwa siku ya Kiyama. Huku niliona kidole. Wa salam. Ngoja hiyo. Zinakubalika dua za mitume moja kwa moja.
Zao au watoto wao kama hivi tulivyosema kwa Nuhu, wanakuwa yaani wamekuwa sio watu wema. Sasa wenyewe kama wenyewe yani wakiomba dua sasa kwa ajili ya watu wangu hawa wameshakuwa watu wabaya, lakini sasa ninawaombea kwamba maghfira,
Hiyo siku ya Kiyama kama tulivyosema juzi, shafaa.
shafaa.
Shafaa. Mitume watapewa nafasi ya kuwaombea watu wao ili nao waliokuwa wamehukumiwa kuingia motoni Mungu awasamehe, dua yao haizirudi. Lakini hapa duniani wanatakiwa wawalinganie, sio kuwaombea. Na kuwaombea kupo sawa. Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Taif alipigwa, alifanyaje? Alipigwa. Alipopigwa Mwenyezi Mungu akawaruhusu malaika wa jabali waje kumsikiliza mtume anataka nini juu ya wale walio mpiga. Mtume akasema hapana, sitaki wao wapigwe wala waangamizwe, ila nataka Mungu awaongoze. Akanyanyua mikono, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi waongoze watu wangu. Na hii unaambiwa hata wewe ukimwona mtu kapotea, mlevi, sijui mfanya mambo gani, muombee Mungu, usimuangamize, usimwapize.
Tayeb.
Umeelewa vizuri eh? Kazi yako kubwa nini? Kumwombea Mwenyezi Mungu ndio kazi yako, sio unayemuona kapotea unamshindilia kwa kumlaani na nini. Sawa, muombee Mungu. Ili lako mwenyewe linatoka juu, akina mama kumbe wapo kule. Jamani, mimi naona Mtume alikuwa na watoto wangapi? Mtume alikuwa na watoto 7. Mtume alikuwa na watoto 7, wa kike 4 na watatu wa kiume. Sawa. Mimba moja inatoka mtoto wa kiume na wa kike, wa kiume na wa kike. Kwa hiyo pacha wa kule wa kiume anamuoa pacha wa kike wa huku, mpaka likatokea ile tukio la kuuana wale watoto wawili wa nani? Wa Adam, kwa sababu yule pacha mmoja alikuwa anataka amuoe mwenyewe pacha wake, sababu Kulwa na Doto, Kulwa anakuwa wa kiume, Doto anakuwa wa kike. Kwa hiyo Kulwa wa kule anamuoa Doto wa huku na Doto wa huku anaolewa na Kulwa wa kule. Sasa yule mmoja, yule Doto wake alikuwa bomba sana, mzuri, akasema hapana, wewe huyu wangu mimi. Kwa hiyo ikapelekea mpaka wakauana. Kwa hiyo ugomvi wa kwanza duniani, mtu wa kwanza duniani, ugomvi wa kwanza na mtu wa kwanza duniani kufa, kafa kwa ajili ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke anauma. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo hii inaonekana ukimwona mtu hasa hana wivu na mkewe, hana wivu na dada zake, hana wivu na binti zake, Mtume mtu huyu anamuita duyuth. Anasema ad-dayuth au ad-duyuth la yadkhulul jannata wala yajidu raihataha.
Yalla. Alhamdulillah.
Mtu asiyokuwa na wivu na mkewe, asiyokuwa na wivu na dada zake, asiyokuwa na wivu na mabinti zake, huyu hatoingia peponi na vile vile wala hatopata harufu ya nini? Pepo. Mkewe anakuambia natoka, nenda tu utanikuta. Nenda, hamna neno, nenda. Alafu unamwambia Dallas, msindikize shemeji yako, mshike mkono, duyuthi.
Sasa ndio maana angalia choo.
Tumeelewana vizuri eh? Lazima ulikuwepo wapi? Unatoka wapi? Mtoto wa kike akirudi na mtandio mpya unamuuliza kakununulia nani? Sio naacha acha tu, haitakiwi. Huo ndio Uislamu. Na wala sio mfumo dume kama wanavyotusingizia. Sisi tunaitaka pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mamangu Adamu alizaa watoto wengi tu. Ukisoma kitabu kama An-Nubuwatul Anbiya utakuta majina yake kama uliuliza hivyo. Lakini kama uliuliza Adamu alizaliwa na nani, Adamu hakuzawa. Adamu aliumbwa na Mwenyezi Mungu kwa mkono wake, akachukua udongo akaufinyanga, ndo akatoka Adamu alayhi salam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar, Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima Tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuqi kulla halalan naima wa akhilla atqiya ulama nahdha bil khairi.
وقضى بالشر.
Rabbana aslih lana kulla shurur wa akirna min riba minka al-uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir istur anta akram wa salatullahi takhshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbil masabih murad alima sirri wa akhfa mustajib da'wa. Rabbi rabbi fa'imna uluma bi rasulillah wa halul anna al-mushkilat. Ahsantum inshallah. Bukra.